Naam, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum, na natumai utakuwa mzima wa afya kabisa. Na mchezo wa Stand United dhidi ya Yanga hapa umemalizika KMC, ni nusu fainali ya CRDB Confederation Cup, na kama unavyojua Yanga ameshinda goli 8-1. Ni ushindi ambao mkubwa sana kwa namna moja ama nyingine, na mashabiki wameonekana kuwa na furaha nyingi sana, na sisi Gavoo Media tupo hapa kuhakikisha tunapata mahojiano mawili machache na mashabiki wa Young Africans kujua wamepokeaje ushindi huu, wanafurahiaje ushindi huu na wanajiandaa vipi kuelekea nusu fainali dhidi ya timu ambayo imetangulia huko. Langu jina ni Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas ambaye nakuletea mahojiano haya kutoka maeneo ya Mwenge katika kiwanja cha KMC hapa jijini Dar es Salaam.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na nusu fainali ya kwanza na nusu fainali ya pili. Leo Yanga ameenda kucheza dhidi ya JKT, alafu Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kiutaalamu kuelekea michezo hii ya nusu fainali.
Hakuna hata utaalamu, ni kusema tu kwa mechi za nusu finali tamu sana, kwamba hata wadhamini wenyewe wadau ili michuano ya kombe la shirikisho la benki CRDB watakuwa wanapata furaha kutokana na hizo timu zote zilizoingia nusu finali zina kiwango bora sana. JKT Tanzania chini ya mwalimu Hamad Ali imekuwa kwenye kiwango bora tena, imeshinda kwa safari yenye miba kwa sababu imekutana na Pamba. Pamba ni timu ya ligi kuu, wakapata ushindi mnono, tunafahamu vizuri kwenye Meja ya Jenerali Isamuhyo. Lakini unazungumzia Yanga. Yanga leo hii wameshinda dhidi ya Stand United kwa ushindi mnono mabao 8-1. Mwingine asiyejua Stand United anaweza kuichukulia timu poa sana. Hapana. Stand United wakati wowote inaingia katika ligi kuu Tanzania bara endapo ataendeleza kiwango alichonacho. Kwenye msimamo wa championship ukienda hivi sasa ni ya tatu. Sio timu nyepesi hivyo Stand United. Yaani baada ya Mtibwa Sugar, Mbeya City inafuatia na pointi 56, halafu Stand United mechi 26 na pointi 55. Ligi yao championship bado mechi 4. Maana yake wakikomaa vizuri ama wanaweza kuwa miongoni mwa timu mbili zinazopanda moja kwa moja au zile zitakazowania kucheza playoff. Ni timu nzuri, timu ambayo imepania, ina wachezaji wazoefu katika ligi kuu Tanzania bara, baadhi yao Yesaya Mwamwenda juzi juzi alikuwa Fountain Gate, baadhi yao Kigi Makasi tunafahamu vizuri, baadhi yao Rajabu Athumani, si ndio tunajua? Kwa hiyo sio timu mbaya kihivyo, lakini wana bahati mbaya sana kwa sababu wamekutana na Yanga ambayo iko kwenye kiwango bora. Yanga sasa hivi wanasema wenyewe gusa achia twende kwao. Miloud kuna kitu amekiongeza eneo la mwisho kwamba wanapofika kwenye final third hawajipigii mashuti ovyo, yale yanaitwa speculative shots, na ndo msingi wa mafanikio ya Yanga hususan katika mechi ya leo. Sijui nitakuwa nimetoka kwenye swali lako. Leo hii Yanga dakika 90 wamemiliki mpira asilimia 71. Hilo lilitarajiwa, wala sio kitu cha ajabu, sio? Eneo la mwisho pamoja na umiliki wote wamepiga mashuti 14. Katika mashuti 14, 10 on target. Maana yake shooting accuracy ni asilimia 71, yani mashuti yaliyolenga shabaha. Lakini katika mashuti yaliyolenga shabaha wamefunga mabao 8. Kuna kitu tunasema goal conversion rate, kubadilisha nafasi kwa mabao. Mabao 8 katika attempts 14, maana yake goal conversion rate, uwezo kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 57. Ndio mtaji wao huu. Hata katika ligi kuu kwa mfano, mechi iliyopita dhidi ya Azam, Yanga wamepiga mashuti 10, 9 on target. Maana yake shooting accuracy ilikuwa asilimia 90, wakashinda mabao 2-1 kama tunakumbuka vizuri. Hata mechi dhidi ya Coastal Union ya nyuma yake, Yanga mechi nzima walipiga mashuti 11, 9 on target, shooting accuracy zaidi ya asilimia 80. Ndio mtaji wa Yanga. Ndicho alichokifanya leo hii. Ushahidi Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki msimu uliopita ligi kuu ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote, mashuti 90. Halafu kati ya hayo mashuti 52 on target, akawa mfungaji bora mabao 21, assist 8. Msimu huu tunapozungumza, Stephane Aziz Ki amecheza dakika 1481, kapiga mashuti 56, ndiye kinara kupiga mashuti kuliko wachezaji wote ligi kuu. Kati ya 26 mlenga lango, ana mabao 7, ana assist 7, si ndio? Lakini leo hii Yanga katika kucheza kwao, ukifika eneo la mwisho, kuna wakati ambao mtu yupo kwenye nafasi nzuri kwa Miloud. Ukiwa na nafasi nzuri usijaribu kufunga, mpasie mwenzako aliye kwenye nafasi nzuri sana. Umeelewa hapa tofauti eh?
Ndio.
Nzuri na nzuri sana. Stephane Aziz Ki kuna eneo ambalo alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kufunga, lakini akawa anamtafuta, anafanya delay ili Nickson Kibabage afike awe kwenye nafasi nzuri sana afunge. Katika assist alizozitoa leo hii, maana yake alitoa assist ngapi? 2. Kafunga mabao 4, kachangia mabao 6 katika 8, ambayo ni asilimia 75 ya mabao yote aliyofunga Yanga leo hii. Aziz Ki kacheza dakika 74 tu na ndo alikuwa man of the match. Mabao 6 katika 8 aliyafunga vipi? Ukiangalia vizuri, maana yake kwa dakika 74 amecheza dakika ngapi nimekwambia? 74, mabao 8. Yeye amechangia mabao 6. Maana yake uwanjani leo hii kila baada ya dakika 11 na sekunde 19 Stephane Aziz Ki alisababisha bao. Hapa sijahesabu pre-assist. Ilikuwa vipi? Kuna mpira ambao alikuwa anampasia Chama iwe assist, lakini ukamgonga Yesaya Mwamwenda mgongoni namba 15, Mpira akaupata Chama akaweka wavuni. Kwa hiyo ungehesabia na ile contribution yake ya magoli katika mechi ya leo ingeongezeka zaidi. Kwa hiyo sidhani kama nimeshajibu swali lako na kukuongezea, lakini ni kwamba viwango bora vya mchezaji moja moja leo hii, Yanga akiwa kwenye kiwango bora kutimiza mipango kazi ya kocha Miloud Hamdi, lakini pia uzito wa Yanga vis-a-vis Stand United ndio siri ya ushindi wa leo Yanga leo hii, mabao mengi, mabao 8. Maana yake ni kwamba ipo siku kwa uchezaji huu akitokea mpinzani mwingine akilegeza kidogo, inaweza kumkuta zahama ya mabao 10 kwa sababu ya huu makini wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha. Ligi nzima Yanga ndio wanaongoza kwa attempt. Wamepiga mashuti 287, 168 on target, wana mabao 64 ambayo inawafanya wawe juu pale katika uongozi kwenye ligi kuu, japo nachomekea hapa maana tunazungumzia shirikisho, imewafanya wafunge mabao mengi 64, wakati msimu uliopita walichukua ubingwa wamefunga mabao 71, lakini baada ya mechi 25 msimu uliopita Yanga walikuwa na mabao 56, sasa hivi mabao 64. Kwa hiyo increment, uongezaji ufanisi katika ufungaji mabao haya na kuongezea, hujaniuliza, Yanga ni 14%. Kwenye kuzuia Yanga wameimarika 17% kwa sababu msimu uliopita mechi 25 Yanga walikuwa wameruhusu mabao 12. Leo hii mechi 25 wameruhusu mabao 10. Lakini kwenye kufunga wameongeza kwa 14%. Ufanisi wa jumla wa timu umeongezeka kwa 2.7% kwa sababu msimu uliopita mechi 25 Yanga walikuwa na pointi 65, leo hii wana pointi 67. Performance 89.333 to infinity, around 89%. Lakini msimu uliopita walikuwa na pointi 65. Ufanisi ulikuwa 86.666, around asilimia, unaweza ukaweka desimali mbili, 86.67 au ukasema 87, ambayo ukiangalia vizuri increment ya general performance ya timu ya Yanga ni 2.7% kulinganisha na msimu uliopita. Uliniuliza swali moja, mimi nimekujibu mengi, una swali lingine?
Sawa, zinakwenda kuwa nusu finali za aina gani?
Shehe, unarudisha nyuma, nimekwambia Singida Black Stars wako vizuri sana. Nani asiwajua Singida Black Stars? Ina wachezaji nyota kina Jonathan Josephat Athubada, unazungumzia Jonathan Sowah, unazungumzia akina Ibrahim Imoro, wako wengi, sio? Yanga wako bora sana, nimetoka kuzungumza. Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara kama kipimo performance 86%. Simba around 87% kwa sababu wana pointi 57 baada ya mechi 22 walizopaswa kuwa na pointi 66. Wana mabao mengi, wamefunga mabao 52, ndio wapo katika hatua ya nusu finali. Uzuri wake hakuna dabi kwenye nusu finali, ila Yanga analihitaji bila shaka kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu mara tatu zote analo yeye. Simba hawezi kukubali kisaikolojia anyanyasike kwenye michuano hii kwa kushuhudia mtani wake wa jadi atoe tena mara ya 4 mfululizo. Itakuwa yani anaonea tu hivyo, maana mara tatu mfululizo amechukua. Simba kwenye kiwango cha ubora wakiwa na mzuka wa michuano ya shirikisho ya CAF wanalihitaji sana taji hili, lakini JKT Tanzania ya Ahmad wako vizuri, tunafahamu vizuri. Ndio maana nasema nusu finali ambayo hupaswi kuikosa hata chembe. Mwenyezi Mungu akikujalia afya na uzima ufike kwenye viwanja ambako mechi itachezwa. Ukishindwa basi fuatilia matangazo mubashara ya Azam Media ambao wanaifanya Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika mechi zake za ligi kuu Tanzania bara zinaonyeshwa mubashara 100%. Hii nimekuongezea, wengi hawajui. Ukitoka Tanzania inafuatia kwa mbali South Africa ambayo mechi zake mubashara huonyeshwa asilimia around 60%, alafu kuna Misri. Tanzania nambari uno katika kuonyesha mechi mubashara kwa sababu ya Azam Media. Kwa hiyo usipokwenda uwanjani, fuatilia matangazo mubashara ya mechi hizi ambazo zitakuwa nzuri sana za kuvutia, kwa sababu ni kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara inazidi kuchanganya, lakini pia nusu finali imebamba.
Tu shift tuchagizie kidogo kwenye mchezo ambao watu wengi sana wanaosubiria kwa hamu baina ya
Basi ngoje zima kwanza na simu yangu ili ipumue, izima alafu uanze upya. Mwenye nilisema simu wakati ndio mimi.
Matio nakupa mimi.
Ulisema nakupa Matio utakupa.
Poa.
Nakupa mimi Matio.
Haina noma.
Sawa, swali lako.
Tuondoke. Tu shift
Ngoja, mada ipi tunakwenda?
tunaelekea mchezo wa CAF Confederation.
Haina noma, twende.
Tuondoka. Tu shift kidogo tuangalie mchezo ambao watu wengi wanaosubiria kwa hamu ya CAF Confederation baina ya Simba Sport Club na South Africa. Simba Sport Club wanaondoka kesho na Simba Sport Club wanahitaji mchezo wa kirafiki ili awe timamu kwa South Africa.
Yeah. Yeah. Mipango kwamba mechi ya kirafiki sio mechi ya kirafiki, tusiingilie majukumu ya kocha Fadlu Davids, yeye anajua zaidi. Wala tusijifanye tunaongea sana, sio? Lakini kiufupi sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe. Tunazungumzia mechi ya nusu finali. Lakini kwenye makaratasi kuna viboksi vingi vinaonyesha Simba wako vizuri zaidi kuliko Stellenbosch. Simba imeanzishwa mwaka 1996, Stellenbosch mwezi wa 8 2016.
Umri hauchezi wa timu. Simba mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali. Wamemiliki mpira around asilimia 59, Stellenbosch asilimia 51. Hiyo haitoshi kwa sababu kumiliki mpira soka la kisasa sio issue. Simba wamepiga pasi 3776, Stellenbosch wamepiga pasi 3660. Simba hapo wako juu. Simba pasi zilizofika pasi 3106, Stellenbosch pasi 3000, I mean pasi 2684. Simba wako juu. Simba wamepiga mashuti 138, Stellenbosch wamepiga mashuti 95. Simba wako juu. Simba mashuti yaliyolenga lango mashuti 39, Stellenbosch mashuti 32. Simba wako juu. Simba wamepigiwa mashuti 55, Stellenbosch wamepigiwa mashuti 93. Yaani wamepiga 95, wamepigiwa 93. Ni timu ambayo sometimes piga ni kupige kama ngumi makotakota, unarusha unarusha. Mashuti ya kulenga shabaha Simba wamepigiwa 22, wale wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 33. Hizo zote najaribu kukupa small small details kwa sababu mambo mengi wewe unafahamu, mimi nakupa zile ambazo haufahamu. Stellenbosch wamefanya counter attacks mara 5, Simba wamefanya mara 6. Stellenbosch wamegongesha nguzo mara 6, Simba wamegongesha nguzo mara 4. Stellenbosch kocha wao Steve Barker ndio mtaji wao katika kupata mafanikio. Fundi sana, anachokifanya nimeshawahi kuzungumza kupitia jukwaa la Mbwaduke Stats Sport Next Level na baadhi yenu, ni kwamba anacheza kimtego. Kwenye makaratasi unaweza kukuta mfumo wake ni 4-4-2. Kwenye kucheza baadhi ya nyakati kwenye mechi ana commit watu watano nusu ya pili ya uwanja, wawili wanakuwa katikati, watatu nyuma. Baadhi ya nyakati, sio muda wote. Muda mwingine mwingi anaacha watu wengi nyuma, ana enjoy sana wewe ukimiliki mpira. Hesabu zake ziko kama ifuatavyo. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45, wewe ukimiliki mpira, hasa anapokutana na timu kubwa kubwa zenye uzito kama ya Simba. Sijakutajia Simba hapa sasa tunapozungumza ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 43. Stellenbosch ni timu ya 22 barani Afrika, ina pointi 15. Sasa akikutana na Simba atacheza kama alivyokutana na RS Berkane, kama alivyokutana na Zamalek akaitoa, ama anavyocheza na Orlando ama Kaizer Chiefs. Huwa anafanyaje? Anahakikisha wewe miliki mpira, wewe. Yaani yeye ndo anaenjoy, wewe baki na mpira. Simba si wanapiga mwingi, wanaweza wakaachiwa miliki mpira. Ukimiliki mpira anafanya hivyo mpaka dakika 45 za kwanza. Lengo lake zikifika dakika 45 wakati unamiliki mpira, yeye amefanya mshonano huko nyuma, anaita compactness. Hupati fursa ya kuwapita Ismail Olivier Toure beki wa kati, hupati kumpita Thabo Moloisane, hupati kumpita Kazi Godswill, hupati kumpita Fawaz Basadien, hupati kumpita Sihle Nduli na kipa wao Sage Stephens.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.